Kwa niaba ya madiwani wetu wote, tunapenda kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Kigoma mjini kwa heshima zenu ambazo mmetupa, mmempa mbunge wetu mtarajiwa. Asanteni sana. Hii ndiyo safari, hii ndiyo safari ya kuirudisha Kigoma mjini kwenye hadhi yake. Hii ndiyo safari ya kuirudisha heshima ya Kigoma. Hii ndiyo safari ya kurudisha mji wetu kwenye hadhi inayotakiwa. Ndugu zangu wa Kigoma, wana wa Kigoma, mimi nitawaelezea kidogo maana ya bunge na wajibu wa bunge na aina ya watu ambao wanapaswa kwenda bungeni. Bungeni sio kwa kila mtu. Bungeni ni sehemu nyeti. Mbunge akienda bungeni, maana yake kichwani mwake amebeba wananchi wote wa jimbo lake. Lile bunge lile mnaloliona lile, mwaka 2015, angalieni namna gani bunge lilikuwa lina uwezo wa kuisimamia serikali na kupigania changamoto zenu. Angalieni bunge la sasa hivi la mwaka 2020 2025 limekuwa ni bunge la kituko, bunge la uchawa, bunge la kugonga meza, bunge la kusifu. Wananchi wa Kigoma, wajibu wa bunge kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 62 katiba ya 77 inasema ni kuisimamia serikali, kuhakikisha serikali inakusanya kodi zenu na inaleta kodi zenu kwa mfumo wa maendeleo, mpate barabara, mpate bandari, mpate reli, mpate afya, mpate umeme, mpate elimu. Ndiyo kazi ya bunge. Bungeni sio sehemu wabunge kwenda kupiga makofi. Manake nilimsikia mtu fulani anasema mimi nikienda bungeni nitagonga meza. Hatuwataki wagonga meza. Nyie ni mashahidi. Kazi ya mbunge ni kuwakilisha wananchi wake, kupigania maendeleo na miradi ya wananchi wake, kusemea wananchi wake, kutetea wananchi wake. Zitto Kabwe hajaifanya hii kazi, hajaifanya hii kazi. Na siku zote angaliagi itikadi. Nyie mnajua Kigoma tumekuwa tukisumbuliwa na uraia na uhamiaji mpaka leo. Watu wa Kigoma ambao wako Dar es Salaam, sijui wako wapi, wakisumbuliwa na uhamiaji. Zitto sio mbunge, wanampigia Zitto, tunaomba utusaidie, nataka pasipoti, anawasaidia. Nyie ni mashahidi. Aliyekuwa makamu wa rais Isdor Mpango aliambiwa yeye sio raia kwa sababu tu aliwahi kucheza ngoma ya Kiha yenye kufanana na Urundini kule. Akaambiwa huyu sio raia. CCM hawakuweza kumtetea makamu wa rais wao aliyeweza kuinua sauti kutetea na kukataa kabisa kwamba watu wa Kigoma hawapaswi kusumbuliwa na uraia ni Mwami Zitto Zuberi Kabwe. Na hofu na Zitto, na hofu na Zitto nchini kwetu, miradi hii mnayoiona hii tutawasikilizesha, mtasikia sana sauti ya Zitto ikiwa bungeni akiambia serikali tunataka SGR iende Kigoma. Serikali ilikuwa imepeleka SGR Isaka na Mwanza, leo SGR lot 6 inakuja Kigoma. Mtasikia sauti yake akiwa bungeni. Lakini mnajua Leo hii changamoto kubwa nchini kwetu ni utekaji. Watu wanatekwa, polisi wapo, hakuna hatua, wabunge wapo, hawasemi. Mimi mtoto wenu, mimi mtoto wenu, natumia nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunipigania, kupaza sauti, kunisemea, na namshukuru sana kaka yangu mbunge mtarajiwa, mbunge wetu mtarajiwa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa sauti yake aliyoipaza. Watu wangapi wanatekwa? Bunge mshawahi kusikia inaongea? Kazi ya bunge si kusemea wananchi? Si wamekaa kimya? Si mabubu? Leo wanataka waje waombe kura, wakaseme nini kule bungeni? Watu wa Kigoma, watu wa Kigoma, turejesheni heshima yetu. Tusikubali heshima yetu kupotezwa. Miaka 5 waliiba 2020, wakaenda bungeni, wakaenda mani chochote, walikuwa mabubu, wapiga meza, wenye kujali matumbo yao. Msikubali. Tutakuwa na muda mwingi sana wa kuzungumza. Kutokana na muda, mimi naomba karibishe mjumbe wa bodi ya wadhamini mama yetu Muhonga aje apate kuzungumza na nyie. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Chama changu tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Tumemaliza kazi yako.
DJ Shikadi, ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, raha sio raha. Leo tumetuma salamu kwamba jimbo hili linaenda kwa Mwami Zitto Kabwe. Mnasemaje jamani? Nyosheni mikono juu wote. Wangapi wanampa kura Zitto Kabwe? Kura zote kwa Zitto Kabwe, kura zote kwa madiwani wa ACT. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, mimi naitwa Muhonga Saidi Ruhwanya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.